Kwa hiyo naishauri serikali ambao wanasajili makanisa, watu kama Mbarikiwa washikwe.
Utu tutoto kuongelea swala la Mbarikiwa Mwakipesile kwanza ni kumshusha hadhi sana, na ndio maana mimi nasema kwamba utu tutoto serikali ituangalie sana, kwa sababu utu tutoto tunatojiita tuchokonozi hatuna hadhi ya kuongea chochote kuhusu Mbarikiwa Mwakipesile. Hatuna hadhi kwa sababu huyo Mbarikiwa Mwakipesile serikali ni kweli haijamsajili. Ni kweli utu tutoto tunasema kwamba serikali mfungie Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu hajasoma. Nyie tutoto sikilizeni kwanza. Serikali inamjua Mbarikiwa, serikali inamheshimu Mbarikiwa. Ndio maana mtu yoyote angekuwa, yani hata angefikia level za Mbarikiwa alivyo, yale anayoongea, mtu yeyote angekuwa alishachukuliwa hatua kali, kanisa lake lingekuwa lishatawanywa, kwa sababu serikali sio kwamba inashindwa kututawanya sisi washirika wa Mbarikiwa Mwakipesile, lakini kwa sababu serikali inaheshimu sana Mbarikiwa na yote anayoyafanya na kanisa lake inaheshimu sana. Ndio maana mpaka leo tunaendelea kuabudu, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile ametubadili sisi ambao tulikuwa tumeshindikana. Huyo Mbarikiwa ambaye mnasema hajasoma, sijajua hajasoma kwa kipimo gani, lakini huyo Mbarikiwa ndiye ambaye katubadili sisi. Kuna wengine walikuwa vuta bangi, wameacha kuvuta bangi. Serikali hayo inayaona. Kuna watu tulikuwa hatuwezi kufanya kazi, leo hii tuna kazi zetu, tunaendelea na miradi yetu na maisha yetu. Hayo serikali inayaona. Serikali ikiangalia kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna ambavyo ametengenezwa washirika wake ni watu ambao wanapiga kazi, hawarushi tu clip mtandaoni kwa sababu wanatafuta maisha kama nyie wachokonozi mnarusha vitu ambavyo havieleweki kwenye hiyo channel, mnatafuta maisha. Serikali inajua kwamba Mbarikiwa anatengeneza watu ambao kwenye maisha ya kawaida kabisa wanaeleweka, wana kazi zao, wanajitegemea, wana maisha yao, hata pia wamebadilika kitabia. Kwa hiyo serikali ikichungulia katika Tanzania hii, ikichungulia makanisa, inaona katika moja kanisa ambalo litakiwa ndo liwe kanisa ni hili kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile. Ndio maana mpaka sasa ni kweli hawajampa usajili, lakini mbona hawajalifunga kanisa? Tunaendelea na ibada. Hilo ni swali la kujiuliza. Lakini nyie tutoto nyie mnatumia hii mitandao kutafutia hela. Mimi niseme la mwisho kwamba hii mitandao hata ukitegemea YouTube aje kukulipa unapoteza muda. Yaani kitu anachoweza kukulipa YouTube ni kitu kidogo sana kuliko muda unaokuwa umepoteza na hayo mambo mnayopotosha tu, kwa sababu hasara ni kubwa kuliko faida. Yaani hayo mnayofundisha watu hayajamjenga mtu yoyote, hayajamsaidia mtu yoyote, na ndio maana hamna ujasiri wa kusema haya tunayofundisha yamesaidia mtu huyu, yamejenga mtu huyu. Yote mnayofundisha kipumbavu hayajazaa chochote. Kwa hiyo serikali itakiwa itazame sana hiyo chaneli yenu na ichukulie hatua, kwa sababu inaongea vitu ambavyo na maudhui yote yaliyopo humo ni hayaeleweki, yanapotosha umma watu. Mimi ndo ningekuwa serikali, mimi ningewafunga leo leo na hiyo chaneli yenu ingefutwa, kwa sababu haijengi chochote, haijazaa chochote. Yaani mnatafuta hela kwa njia ambazo si halali, mnatafuta maisha kwa njia ambazo sio halali. Wazazi wenu hawakuwasomesha wala kodi za wananchi hazijawasomesha ili mje kupotosha kwa namna mnavyopotosha umma. Nyie watoto nyie, nyie watoto, nyie watoto, nyie watoto nyie, kapigeni kazi, msio mnaongea ongea tu mitandaoni kutafuta maisha. Wenzenu tukishaongea kama hivi, hatusubiri sasa YouTube aanze kuja kutulipa. Ni kweli YouTube anaweza kuja kulipa baadaye, lakini kiwango anacholipa YouTube ni kidogo sana. Kwa sisi wengine tukishaongea hivi, tukimaliza tunaenda mtaani kupiga kazi, na ndio maana hata YouTube asipotulipa sisi, chochote tutakachoongea ni kwa ajili ya kujenga, si kwa ajili ya kulipwa. Kama ni kulipwa, hilo ni swala ambalo sisi hatushughuliki nalo, lakini tunakuwa tumelenga zaidi kujenga. Hatujalenga tu kuongea vitu ambavyo ili YouTube aje kutulipa, hata kama tunabomoa umma wa watu, tunabomoa imani za watu, sababu hizo historia zote mnazosoma, uchambuzi wenu wote ni uchambuzi ambao hauko katika historia. Leo nataka niongee kwa habari ya hutu tutoto tunatojiita tuchokonozi, kwamba hutu tutoto serikali tuangalie sana, kwa sababu tunafundisha watu vitu vya uongo, tunaongea kwa habari ya Biblia vitu ambavyo ni vya uongo kabisa. Kameongea kwamba ako katoto kameongea kwamba Sijui Biblia hii tunayotumia Waafrika imetengenezwa mwaka 1960 na ngapi? Ni mimi nisemeaga katoto ni kaongo, na kajibu kwa hoja kwamba Biblia ya kale zaidi duniani iko pale Ethiopia mpaka sasa, ina michoro na ina maneno ya kale zaidi kuliko Biblia nyingine yoyote iliyo popote, kwa sababu miaka mingine yote ambayo mataifa yote yalikuwa yanapinga Biblia, yanazichoma Biblia, yanawaua wanaotumia Biblia, kuanzia kipindi cha Mfalme Nero hata kwa wafalme wengine waliofuata baadaye, Biblia ilikuwa inapigwa vita. Sasa Biblia ya kale zaidi haiko Israeli, Biblia ya kale zaidi haiko Vatican, Biblia ya kale zaidi iko Ethiopia, Afrika. Kwa hiyo tutoto tunapotosha watu, serikali tuangalie. Ni kweli tunasema sisi tumesoma, kusoma gani? Tumesoma elimu ambazo haziko. Nyie watoto mnaojiita wachokonozi, mmesoma elimu ambazo haziko, kwa sababu haya mambo yako wazi. Ethiopia pale ndipo pana Biblia ya kale zaidi kuliko hata huko Vatican, Biblia ya kale zaidi kuliko hata zilizoko Israeli, Ethiopia, Afrika. Kwa hiyo nyie elimu mnayosema mmesoma ni elimu ya kipumbavu ya kupotosha watu. Nyie tutoto tuchokonozi nyie, serikali iwaangalie sana, kwa sababu vyote mnavyofundisha watu, yani vyote ambavyo mmeviweka kwenye hizo chaneli zenu, vyote natakiwa serikali viangalie, kwa sababu vyote ni vya kijinga, vyote ni vya kipumbavu, havieleweki kabisa. Serikali tuangalie sana utu tutoto. Mambo mengi mnafundisha, ila nitujibu tu kwa hoja kwamba mnamo karne ya kwanza mwaka wa 60 Marko ndiye aliyekuwa mtume wa kwanza kutoka Israeli na kwenda pale nchini Misri. Nchini Misri Marko alikutana na kanisa. Kipindi hicho alikutana na kanisa liko pale, wakati mataifa yote hawajawa na kanisa imara kabisa, wanafukuzwa. Mitume alikuwa anafukuzwa, wanauawa, wanakimbia, wanakusanyika kwa nyumba hii, wakikutwa wanauawa, wanakimbia. Sasa Marko alipokimbilia Afrika kuleta ya injili kama misionari, Marko alikutana na kanisa tayari pale nchini Misri. Kwa hiyo utu tutoto tunaongea ni kwamba tunajua, hatujui chochote, tunapotosha tu umma.